Moja kamili. Ni matumaini yetu ya kwamba umzima popote ulipo. Karibu sana katika kipindi, bila shaka ikiwa ni siku ya Ijumaa, leo ni tarehe 11, ni mwezi wa 6, ni mwaka 2021, na kama kawaida bila shaka kipindi kama hiki huwa kinakujia masaa na majira kama haya, na tutakuwa pamoja basi mpaka pale itakapokuwa inaelekea mwendo wa saa 1 jioni ya leo. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia, na kama kawaida bila shaka huwa najumuika na mzee wangu ambaye ni mwanaharakati, ni mwanahistoria, ni profesa, na hapa katika kipindi nasema ndo jembe langu, maanake kipindi akiendi bila yeye. Wajua tena jembe latumiwa katika kupalilia, yeye ndiye mwenye kupalilia kipindi, na bila yeye hapa ni kwamba mimea itafifia. Karibu sana mzee wangu.
Shukran Jonathan Mwanzia, ahlan wa sahlan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu na wanangu, wake kwa waume, Waislamu na wasio Waislamu wanaopenda kufuatilia kipindi hichi cha Peupe Talk Show kila jioni saa 11 hadi saa 1 usiku. Jina langu kama ulivyoambiwa Stambuli wa Sheikh Abdillahi. Kwa niaba ya wakuu wa idhaa, wakurugenzi walioko nyuma mitambo kule na ndugu yangu Jonathan Mwanzia, ni wakati mwingine tena nachukua fursa hii kuwakaribisha nyote mwandamane nasi tuangalie jioni hii ya leo Mwenyezi Mungu atatujalia yapi. Lakini kabla ya kufanya yote hayo, napenda kuwatafsiria wale ambao si Waislamu maneno ya maamkuzi, yani assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, yamaanisha kwamba amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote. Karibuni.
Asante sana. Ikiwa ni siku ya Ijumaa, bila shaka nafikiria kwamba mzee wangu Jumaa yako imekuwa vizuri.
Alhamdulillah.
Naam. Vema. Na basi kama kawaida katika kipindi Peupe siku ya Ijumaa huwa tunapenda kutathmini ama kupiga tu msasa mambo ambayo tumeyazungumzia kutoka siku ya Jumatatu kufikia jana siku ya Alhamisi. Lakini jana kulikuwa na bila shaka hafla muhimu katika serikali ya taifa letu la Kenya, maana kwamba jana ndo tulikuwa tunasomewa bajeti ya mwaka 2021 2022, bila shaka ikiwa ni katika majengo ya Bunge na waziri wa fedha Ukur Yatani. Jana tuliweza kuzungumzia mambo hayo, na wakati jana tukienda hewani ilikuwa bado makadirio kama yale ya bajeti bado yalikuwa yakiendelea kuwasilishwa bado bungeni na kusomwa na Ukur Yatani. Lakini leo takwimu ziko waziwazi na kila sekta bila shaka serikali, idara mbalimbali zikipewa mgao wa fedha kutokana na ama kutoka kwa kile kima ambacho kimekadiriwa cha shilingi trilioni 3.6. Kwa hivyo leo tutakuwa tutataka kuzungumzia kwa namna mambo ama idara, nafasi mbalimbali za serikali zilivyo gawiwa ile ama ule mgao wa fedha kama ule, kisha tuone ni namna gani ambavyo tutaweza kutathmini na kwenda mbele. Mzee wangu, nafikiri kwamba takwimu tuko nazo, lakini nafikiri kwamba kutoka asubuhi majarida yetu manne makuu katika taifa letu la Kenya, mtazamaji, ni kwamba Taifa Leo, anwani kuu leo katika bila shaka ukurasa wa kwanza ambao ilikuwa na mafungamano na bajeti iliyosomwa. Anwani kuu katika gazeti la Taifa Leo kwa siku ya leo baada ya kusoma bajeti jana ni madeni tu, ndio maandishi kwa bila shaka herufi kubwa iliyokolezwa wino mweusi. Na katika Daily Nation, budget of debt hope, ndio bila shaka anwani kuu katika Daily Nation, ikiwa ni mojawapo ya jarida kuu bila shaka linalosomwa sana katika taifa letu la Kenya. The Star ni mojawapo ya magazeti, anwani iliyopewa uzito Yatani walks a tight rope in COVID budget. Ama katika gazeti la The Standard anwani iliyopatiwa uzito ni more pain huge debt in budget. Kwa hivyo majarida yote manne makuu katika taifa letu la Kenya yakionekana kuzungumzia madeni na kuonekana kuzungumzia kwamba mahali tunapoelekea si kuzuri. Na katika basi kufanikisha tathmini ya bajeti kwa namna ilivyosomwa ni mzee wangu hapa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Karibu sana mzee wangu.
Shukran sana Jonathan. Mimi nafikiri nitataka kukaa katikati kwanza kupaangalia,
Naam.
kwa sababu kama Ninavyoeleza kila siku, kwa kiwango kile Mwenyezi Mungu amenijalia kuelewa siasa za hapa kwetu zinavyokwenda, kutoka nitie fahamu na niwe na hamu ya kufuatilia mambo haya, si kitu kigeni hichi, na mimi hakinishtui, kwa sababu kuna msemo Marekani na Uingereza watumika sana, taxation without representation.
Naam. Ndio. Ushuru bila uwakilishi.
Na mara nyingi hili ndilo jambo la sikitisha sana. Sisemei mtu, najisemea mwenyewe, kwa naangalia Wakenya wengi wanaolipa ushuru, na kama tulivyozungumza kwa muda wa kama siku mbili tatu, kwa mfano, hawana maji, wanunua maji.
Naam. Ndio.
Na kwa kuwa huna maji wanunua, ni kumaanisha yako, lakini we hupati. Na kwa kuwa huna maji wanunua, na yamaanisha kuwa maji yako, lakini we hupati, huna mtu wa kukusemea. Na hili ni jambo waweza liona wazi. Ukienda kwenye mitaa ambayo kidogo wenzetu wanajiweza, waweza kuta mfanyikazi nje anshika pipe atia maji kwenye ukuta, kwa sababu kunyesha mvua ule ukuta kidogo mfanya kama alama ya tope tope, kwa hivyo ana maji yaosha ukuta, mbali magari na kutilia maua maji, lakini aosha ukuta. Wewe maji ya kunwa pia yabidi ujipangie ndani ya nyumba, liko jerrycan moja au mawili, mko watu wanne. Kwa hivyo ndio hayo ya kupika, ya kuoga, ya kunwa.
Naam.
Wewe kodi bila uwakilishi, kwa sababu miundo mbinu, miundo misingi tangu kupatikana uhuru ni ile ile bwa viraka tu, chochote kile. Wewe ni mtu ambaye hata watu lao wa kufuta kazi au wa kusimamisha kazi huna mtetezi. Wewe ni mtu ambaye kama jana tukizungumza corporate social responsibility, mashirika hayashughulishi kukukatia mgao ule ambao ni haki yako, si fadhila, na bado mwakilishi hafuatilii. Kwa hivyo ninapotumia neno la Kiingereza taxation without representation, naona wazi Mkenya atalia sana mpaka yeye atakapoamka akate shauri kwamba nitapeleka mtu ambaye atakuwa iwajihisi ni mwakilishi wangu, si bosi wangu, na atakuwa katika kuniwakilisha mimi, hawezi kuzungumza mambo ambayo kwa asiye mimi itakuwa yuwanitweza hadhi yangu yule mwakilishi wangu, yuwaniteremsha dignity yangu, kwa sababu yule mwingine ambaye si mimi akimwangalia mwakilishi wangu yuwanipima mimi. Ndio mizani ya kupima yule anayewakilishwa. Huyu mwakilishi maneno yake bunge au nje ya bunge ni kipimo cha yule ambaye si mimi kunitathmini mimi, akaangalia kama huyu anawakilishwa na huyu, basi huyu yukoje? Taxation without representation. Pili, globalization, utandawazi. Neno government linkwisha mwanzia. Neno ni governance, si serikali, ni ule mfumo wa kutawalia. Sasa wewe bado umpikwa Mkenya kumwangalia mwanasiasa, wewe waona ndio aweze kukuwakilishia maslahi yako, lakini huyu mwanasiasa ambaye wewe wamchagua hajui lolote kuhusu governance na ulimwengu uendaje, ulimwengu wa sasa, karne ya 21. Kwa Kwa hivyo wategemea mtu ambaye hata kama kwazungumzwa Kiingereza au chaandikwa kwenye Hansard zile ripoti za bunge, yeye akisoma hazielewi, akuwakilishia maslahi yako, waona kuna msukumo gani utakuja kutokana na mtu ambaye wewe waamini awakilisha maslahi yako, lakini kule endako kumbe lugha itumikayo kwenye kupangia mambo na kuyajadili mambo, yeye lugha ile haielewi yasema nini. Tumeelewana?
Naam.
Kisha kuna uwanda mkubwa wa juu ambao ni wa ulimwengu kwenye mashirika ya kimataifa kama Umoja wa Mataifa nini, watu wajadili mambo, nchi wawakilishi wanakwenda wanakubaliana mambo ambayo hakuna namna yoyote ya kukuarifu wewe kwamba kwazungumzwa hivi daraja hii ya ulimwengu, mwasemaje wananchi, tukubali au? Kwa hivyo huenda yeye akikubali yeye, nyinyi mtafuata kama mwapenda au hampendi. Nikakwambia kuna vitu viwili ambavyo ni kama mikono miwili ya utawala. Mmoja ni elimu ambayo hutumia kwa kujaza ile fikra walionayo wao watu wanaotawala. Pili ni kanuni ambazo wao wazitumia kwa kudhibiti yule ambaye hakubaliani na ile fikra wanaojaza wao watu. Sasa ukiangalia yote haya, halafu ukichukua hili neno nililokueleza kwamba taxation without representation, si serikali ifanyayo. Sisi hatujaja kwenye daraja ya kuelewa taxation ni nini, kodi ni nini, yatumika kufanya nini. Sasa walipa kodi lakini maji huna, walipa kodi lakini quality, ubora wa elimu huna. Mtoto wako aweza kumaliza form 4 akamaliza mpaka university, ukamwambia niandikie karatasi moja jambo upendalo wewe mwenyewe, ile lugha atakuwa atumia, na wewe uliosoma mpaka klasi cha 7 au form 2 kama kina Stambuli, ukawa waona wewe umfika university kweli? Kwa hiyo maji huna, elimu bora huna, miundo mbinu, miundo misingi huna, haki yako representation, uwakilishi wa kuwa kama hivyo tunavyozungumza corporate social huna. Nimeona leo nimeletewa kwenye simu shirika au ndio halmashauri ya bandari imetoa pesa, imepeana Lamu, ambapo jana tunazungumza mimi naye Manzia,
Sana nakumbuka. Yeah.
bandari ya Lamu haijaanza kuleta pato kubwa. Kwa hivyo pesa zile zinatoka bandari ipi?
Ndio.
Lakini zimfika Lamu ili kuweza kusawazisha fikra walizonazo watu wa Lamu, iwapo kutatumika vyombo vya habari kama itakikanavyo, waone kwamba mashallah washaanza kutufanyia, waleta milioni kadhaa wafanya hivi, waleta laki kadhaa wapa watoto wafanya mambo ya michezo. Kitu watu wa Lamu hawakioni kwa hizi pesa zinruka Mombasa, Kilifi, Malindi, zimfika Lamu, Garseni, Tana River, vitu zimfika Lamu kuwanyamazisha watu wa Lamu. Sasa jana sisi tunazungumza corporate social responsibility, kama waweza kutoa milioni 10 wakapeleka ili kuwanyamazisha wale, hapa wanatufanyia nini? Na sisemi hawafanyi, waweza kuwa wafanya, lakini kwa hisani zenu ambaye anisikia na aweza kutuambia no, wafanya hivi, tafadhali tutilie maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook ama wa YouTube, ili na sisi tupate kujua ala, kumbe kuwafanya, kwa sababu taxation without representation, wale representatives wetu wawakilishi hawaji kutueleza hata kama wao wajua. Hawana mfumo wowote hata wa kutoa pamphlet, karatasi tu ya kuweza kueneza mjini, hata wao KPA kwa jamani, tuwafanya mradi huu kama haki yenu. Tumeelewa? Sasa ya kuna mengine mengi ikiwa tuendelea kwenye kipindi pengine tutayakumbuka, tutayazungumza ambayo hatufanyiwi.
Kwa hivyo kuna kuja sasa, kama nilivyokuambia jana, yale ambayo yaambatana na UN Agenda 2030 yatapawa umuhimu, waita kipaumbele, sawa, itakuwa prioritized.
Naam. Mhm.
Sasa tukiangalia bajeti utaona enhanced security imepata kama bilioni 302.1. Hii ni ya usalama, kwa hivyo kutakuwa na makamera kamera nini, kama ni polisi itapawa vifaa, kama ni Criminal Investigation Department, National Intelligence, hizi pesa zitatumika upande huo ku enhance security.
Mhm.
Barabara bilioni 310.7, na ndio hayo mambo ninayokuambia itakwenda ndia ya Moyale, ya Isiolo, Garissa, kwa sababu ya kutoka Lamu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini utaona barabara zetu sisi hapa Mombasa itakuwa zatiwa viraka, watafinika mpaka water hydrant, hujui ni wapi.
Mhm.
Utaiona H ya mandano hapa, lakini hata ukifuata wajua, nikifuata hii hivi nitapata water hydrant, hakuna. Fire wakija hawana maji, anaelewa? Mitaro ya maji ya choo tutakuwa vile vile twayaruka baada ya wiki mbili, kisha tobolewa hapa, yakipita wiki mbili yajaa tena. Kwa sababu gani? Mipangilio, mikakati na mipango ya ujenzi hayafuati kikanuni. Ukila 50,000 utamtilia saini mwanzia atajenga hata kama iwajenga juu ya chemba. Kwa hivyo enhanced security na barabara, alafu food and nutrition wampata bilioni 60. Taja kwenye genetically modified food.
Mhm.
Ni vyakula vya kiasili hivi au vyakula vya kisayansi? Hatujaelezwa, lakini ukiona food and nutrition utakuwa wajua wapata tu.
Mhm.
Wanaelewa? Kwa sababu ulimwengu ulipofika mwanzia, na sisemi ndivyo ilivyo Kenya, lakini ulimwengu umfika mahali wala kitu kina ladha ya kitu fulani, sawa, lakini hamna kile kitu kabisa. Siku zote natoa mfano wa tomato sauce. Wala we waitakidi na la nyanya, lakini si nyanya, ni kemikali fulani ambazo mpaka ladha waweza tiliwa harufu. Kila wewe wasikia ladha kama kitunguu kweli, na hamna kitunguu.
Inakuwa ni nini sasa?
Ndio ni vitu hivyo ambavyo wa enhance wao vitu, watia preservatives, watia sweeteners ndani yake, vyote ni kemikali
Mhm. Ukiona ile rangi nyekundu wajua wala tomato.
na mambo mengi. Hata kuna watu nafikiri ulikuwa ukiona wakati fulani mtele, lakini ukishukua pamoja hivi ukipigwa hivi wadunda kama tenisi.
Mhm. Kweli, kweli.
Sasa narudi kwenye kutaasisisha mwanzia, kama hamuna taasisi zenu za kuchunguza vyakula, manake kuna ulimwengu pale ulipofika, kama Red Indian kulikuwa na baridi, wakaambiwa wasaidiwa, wakapewa blanketi, kumbe zina ugonjwa, wakawa wafa kama kuku wenye kifaduro.
Mhm. Mhm.
Sasa nani atakaoweza kutueleza sisi kwamba jamani, kitu fulani msitumie, na sisi hatuna taasisi zetu? Wataalamu tunao, lakini kama jamii hakuna zetu wenyewe, tunategemea serikali tuambie, na si kila aliyoko kwenye mamlaka serikalini ajua hizi habari tusemazo. Kuna wengine washtuka, wezaona wewe watunga mpaka umtolee ushahidi kwa au. Kwa hivyo food and nutrition 60 billion, power distribution 50.1 billion.
Mhm.
Lakini pale pale pana nyumba ambazo transformer hii ni ya nyumba 20, lakini wakati ya supply power kwa nyumba 20 Stambuli ankuja jenga jumba la ghorofa 6.
Mhm.
Kwa hivyo sasa nguvu inzidi kwenye hii ghorofa 6, kwa hivyo hii itakuwa laripuka kila baada ya mwezi mwatia transformer nyingine.
Mhm.
Kama ambavyo maji ni ya watu 400,000, lakini mfika milioni 1.2, itabidi sasa maji iwe hayapatikani kwenye mifereji, mtanunua.
Ndivyo hali ilivyo sasa.
Na hakuna representation, hakuna mwakilishi atuelezaye sisi kwa nini maji hayatoshi. Hakuna mwakilishi atuuliziaye sisi bungeni, mbona kule kwetu maji hayapatikani.
Na wakikabwa sana, la kusikitisha, yule ambako maji yatoka sema mimi namdai huyu bilioni kadhaa au milioni mia kadhaa. Bado tuko kwenye taxation without representation,
Bila shaka.
kwa maana yake pana. Kwa hivyo alafu kwaja masuala ya leveraging on ICT 23 billion. Twaingia kwenye Konza kule, kuna Silicon Valley, mahali ambapo makompyuta, ma smartphone, ma internet ndiko atakako kuwa controlled. Sasa hivi ukiona mara ghafla kwenye Facebook waambiwa na huwezi kupost tena hapo, umfungiwa mpaka tarehe fulani, usione ni Amerika, ni humu humu watu washaanza kufanya practice namna gani watawadhibiti, musende mkatoa habari ambazo wao hawataki zitoke. Sio kwa kuwa si kweli, inaweza kuwa habari ya kweli, lakini kwenye algorithm na kwenye setup yao wameset kwamba ukiona habari hii igomee. Sasa mashini usije kuona ni mtu. Kwa hivyo Kenya kwenye leveraging on ICT wao watatoa bilioni 23 kuendeleza na mambo haya, kwa ukitaka kujua ardhi yako nini, utaingia kwenye mtandao tu, huna haja tena kwenda Nairobi. Manufacturing for job creation bilioni 20.5. Sawa. Sasa bilioni 20 zafanya nini? Nafikiri hizi kama akaunti mbili tu pesa za matumizi. Budget bilioni 12 kaunti, bilioni 12 kaunti, ushazipita hizi. Sasa zunguka Kenya kiakili, angalia vijana ni asilimia ngapi na wangapi hawana kazi. 20 point something billion zitafanya nini kwenye ku create jobs?
Bila shaka ni kiwango kichache mno.
Affordable housing 13.9 billion. Nyumba ngapi? Affordable kwa nani? Ikiuzwa 1.2 wemwanzia kibarua usimamishwa kama miaka miwili kutoka COVID ianze. Tatoa wapi mapema?
Hakuna.
Kwa hivyo atakayenunua ni nani?
Na ajabu ni kwamba nukta zote mbili ulizozitaja kuhusiana na viwanda, masala ya manufacturing, umetaja affordable housing hivi sasa ni kati ya zile ajenda kuu nne za Rais Uhuru Kenyatta. Sasa Ajabu na ni kati ya mambo mimi yalinishangaza wakati ambapo ilikuwa imebashiriwa kwamba ni kati ya ajenda ambazo zingepatiwa kipaumbele inapokuja katika bajeti kama hii.
Na mbona zimpoa mgao mdogo? Ndio mimi nakuuliza. 16.7 billion wasema cash transfer to the elderly. Watu wazima wangapi mutawapa ngapi ngapi? Je, kila mtu mzima ana mzigo kiasi gani?
Na juzi niliona katika kaunti ya Lamu baadhi ya wazee wakitaja kwamba, wakilalamika haswa, wakiandamana wakitaja kwamba ni katika kipindi sasa fulani cha wakati hawajapokea hizi hela.
7.9 billion for orphans. Mayatima wangapi mutawapa ngapi ngapi? Milioni 7.9. Munazo statistics, takwimu munazo za mayatima Kenya? Sawa, 7.9 billion mutawapa wangapi ngapi? 16.7 billion watu wazima wangapi elderly? Na je, kila elderly huwa ataka pocket money au kuna wengine wana mzigo wa familia nzima huko kwake? Sawa, eh? Kisha wasema watacut spending yao kama serikali 8.7 billion. 8.7 katika matumizi ya serikali watacut, na tax collection 1.8, samani si billion, ni ya billion, lakini 1.8 tax collection watachukua trillion.
Billion Ni billion, yeah. Trillion. All right. Maana ya kwamba ikiwa ni bajeti ni ya trilioni 3.6 star na kiwango ambacho mamlaka hii ya kuweza kukusanya ushuru KRA wanataja kwamba wanapania kukusanya trilioni 1.8.
Maana kwamba bado na deni tulilonalo itamaanisha kwamba ili kuweza kufanikisha na kuona kwamba bajeti imeweza kuafikiwa kwamba itabidi tuweze kukopa zaidi.
Sasa haya ni maelezo ya jumla Mwanzia. Kitu sijaelewa ni kwa nini hatuwezi kupawa orodha ya ukusanyaji wa ushuru, nani atoa ngapi, ili tuweze kupiga hesabu tujue hizi kweli zikikusanywa ni hizi.
Naam.
Na kama Marekani kulivyo na exemption, kwa mfano Bill and Melinda Gates Foundation exempted from tax, au ndio maana na hizi foundation ziundwazo humu wa mtu akimbia tax, kwa hivyo badala ya kuzileta huku zilete huku. Wajua kitu cha sikitisha Mwanzia,
Naam.
na wewe na hata wanaotuangalia, kila mtu ana uhuru wa maoni yake,
Ndio.
ni kwamba vyombo kama hivi vyapaswa kumwelimisha mwananchi wa kawaida. Vyombo kama hivi ni makosa sana kutumika kumpumbaza mwananchi wa kawaida, kama ambavyo na mwananchi wa kawaida kuketi akaangalia chombo kama hichi akawa angalia kwa sababu ya kujipumbaza ni makosa makubwa, kwa sababu kama uko kwenye chombo, unless iwe una ghadhabu nyingi, wapenda kupumbazwa, kufanywa mpumbavu. Lakini kama ni mtu ambaye una kiu, una ndaa ya kutaka taarifa, basi vyombo kama hivi ni vya kuelimisha watu, ili wakati wa kukata shauri juu ya jambo lolote, wawe wakata shauri kwenye daraja au jukwaa ambalo lina ufahamu wa mambo, informed choice. Wakata shauri kitu ambacho wakifahamu, si kitu wamfuata madamu ansema Mwanzia nkweli. Na ndio kila siku kaniona nasisitiza kwamba na yeye anayeniangalia na kunisikiza asikubali kwa sababu nasema mimi, afanye utafiti wake. Na mtana alikuwa na kipindi chengine chaitwa Hidden Knowledge, nilikuwa nimeona pana dharura ya kuwajulisha watu.
Naam.
Kwa mfano, ukiwa wewe waingia kwenye mtandao kwa ile ya HTTPS, alafu kuna vile vitone viwili, alafu forward slash 2 www.google.com. Sawa. Muhimu uelewe kwamba ukiingia google.com, kiwango cha taarifa unazotafuta au ripoti unazotafuta au habari unazotafuta kimepangwa, na ndio hiyo artificial intelligence. Kwa .com ni hizi tu, hizi usioneshe.
Naam.
Muhimu sana hii elimu, muhimu sana. Na tena pia usikubali wewe unayeniangalia na kusikiza, jaribu. Lakini adresi hii ukitoka .com ukiandika google.ca, taarifa utakazopata ni tofauti na zile za .com. Google ni hiyo hiyo moja. Google.com au google.ca na google.co.za ya South Africa ni tofauti. .ca ni ya Canada, .co.za ni ya South Africa, .co.nz ni ya New Zealand. Tunaelewana? Alafu .co.uk ni ya Uingereza. Kwa hivyo kila search engine utakayoitumia ni tofauti taarifa zitakazokujia.
All right.
Pili, ukiwa hutaki kutumia Google au hujui, wajua kwamba kuna search engine nyingine ambazo si Google na waweza kudownload ukawa watumia badala ya Google na utapata taarifa nyingi zaidi kuliko Google.
Naam.
Tuelewana?
Sana.
Kuna search engine, kuna Firefox, kuna Brave, kuna nyingine inaitwa DuckDuckGo.
Elimu muhimu hii.
Sana.
Kisha kwenye search engine hata Google kuna lugha ya kutumia.
Ndio.
Kwa mfano watakajua GMO, ukitia GMO kutakuja vitu tofauti, na ukitia critical analysis of GMO kutakuja vitu tofauti, na ukitia health dangers GMO tofauti. Umeelewa?
Sana.
Health benefits za GMO itakuja kitu tofauti.
All right.
Sasa haya yote tena ni utaalamu na ni ilmu, mtu awe wajua, kwa sababu waweza ingia kwenye mtandao ukatafuta kitu ukawa hupati. Sasa hawa wakikwambia kwamba leveraging on ICT kuna mambo mengi ambao wamepewa 23 billion. Affordable housing 13.9 billion nchi nzima, sio affordable housing Mombasa, Sheikh. Kaunti 47, we 13 point something billion utazigawanyia ngapi ngapi kujenga nyumba affordable? 13.9 billion affordable housing, 47 counties. Kama kila kaunti watakatia affordable housing utawapa shilingi ngapi ngapi kwa mwezi?
Maana kwamba wanalenga si kila kaunti, maana ikiwa ni hicho kiwango kilichotengwa kwa sababu ya miradi kama hiyo, kaunti 47, wallahi ni kiwango kidogo sana, maana kwamba huenda ni mahali kidogo wamelenga.
Pengine za kujengea ofisi itakaokaa watu watakaojaribu kutafuta wawekezaji waje wafanye kazi hizo.
Kwa hivyo ni ofisi za takajengwa, kwa hivyo si nyumba hizi.
Hawajatueleza wao, wanatueleza kima.
Hawajatueleza.
Ndio nikakwambia kwamba kunavyofanywa mambo kama haya, wajua kuna fikra, kuna mentality ya wale walioko kwenye mamlaka. Sasa wafikiria kitu serikali nchao, huyu mwananchi amfutwa, na kila afanyacho apangacho mikakati na mipango ya aona amfadhili huyu mwananchi. Mwanzia kuna namna ya mamlaka kama wayaweza, kuna lugha ya kuzungumza na mtu iwapo kweli waitakidi au waamini bosi ni yule, si mimi. Na kuna lugha na namna unavyoonekana, waonekana wazi wewe watukulia kama wafanyia watu fadhila.
Kabisa. Nafikiri kwamba hivyo ndio tumepangwa katika mabongo yetu na mtazamo, na nafikiria kwamba imefikia mahali ya kwamba tumekubali na tumeona kwamba huo ndio mfumo na ndio mtindo ya kwamba wale ndio mabosi wetu, sisi ni watumwa. Maana kwamba watumwa ni mtu mnyonge. Sasa twasahau ya kwamba sisi ndio mabosi na tushakubali ya kwamba sisi ni watumwa, wale ndio mabosi. Na nafikiria kwamba fikra kama hiyo napokuuliza wakati mwingine labda taweza kujirudi tukarejea nyuma tukaona namna gani tuweza kujipanga tena. Huwa jibu lako mimi nalijua tayari, wanaambia ni kuchelewa mno.
Hata sikuchelewa, ni kutumia vyombo kama hivi kumwelimisha yule ambaye hajui haya tusemayo.
Vyema.
Lakini katika kumwelimisha yule ambaye hajui, kuna tabia moja mbaya ambayo mimi sikubaliani nayo. Wataka kwa sababu wewe wasema Stambuli, basi yule akusikizaye kesho yeye aamke afanye. Hii ndio tabia mimi sikubaliani nayo. Huyo amfaganzishwa akili na moyo mpaka hasikii maumivu tena kwa muda mrefu, na wewe ulikuwa huko kwa sababu moja au nyingine. Sasa unapokuja wewe ukasema na mtu ambaye kwa miaka 30 au 50 amfaganzishwa moyo na akili, hahisi lolote sasa hivi, wewe kwa kuwa unsema siku 50 watakageuke, pia wewe huna akili nzuri. Nitakupatia na mfano mwingine mwanzia na wanaotutizama. Mitume wote wakija huwa watu waridhia wengi, na baadhi hawakubali kwa huyo ankuja ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sawa.
Sawa.
Na wakimsikiza wengine huwa walia, wengine wako tayari kufa, sawa. Lakini halafu huwa wako na ambao wajua nini na situletee. Na wengi wanapokuwa wako hai, akiondoka tu sehemu fulani huwa watu kuangeuka, akirudi ndio kidogo atajidai, bwana pole, ilikosea kweli. Lakini akifariki, akiondoka kabisa, mambo wale watu hugeuka wakarudi kule kule walikotoka, sawa.
Naam.
Lakini na hilo likikushtua Mwanzia, sasa nitakwambia ni nani mwanadamu ambaye hajui Mungu hapendi hivi, hapendi hivi, hapendi hivi, na yeye ndiye muumba? Nani ambaye hajui?
Ama kweli Mwenyezi Mungu ametuvumilia sana. Na sisi ni dhaifu, wakati mwingine labda twasingizia kwamba hatujakamilika, tuna mapungufu, lakini hakuna asiyejua kwamba Mungu apendezwa na hili na anachukizwa na lile.
Tena unaambiwa leo, na ukifika huko jamaa wankupa ile sinari ya motoni, ule moto mpaka sema kuna wengine.
Mhm. Mm.
Na we mwanadamu ulivyo mgumu pia ufuta pa ukajua moto moto motoni, basi siku hiyo.
Mhm.
Lakini ya kuondokea akilini kwa Mungu, aweza ambia malaika yule, hebu mzuie mshipa wake, angalie pumzi,
Mhm.
mfunge macho yake awe ghafla haoni. Waonaje miaka 40 nao waona, alafu ghafla yampotea? Waonaje pumzi bure, wavuta wafungwa vifua na nini, kuna lolote nini, lakini ghafla pumzi kuvuta tabu, wapaka jamaa usiku mara maambulensi na kafyu basi, lakini wapa ruhusa, sawa. Sasa lakini Mungu, hata malaika wengine hukasirika sana, kwa sababu chakula chao malaika ni ibada,
Kweli. Mhm.
si kama wewe wapiga mikate nini, chapati, mapilao. Wao ibada tu, kumtumikia Mungu.
Mhm.
Wale hufanya hasira wakawa wataka kukuektia saa ile wafanya makosa we mwanadamu ardhini.
Mhm.
Lakini Mungu nakwambia kila siku, wewe huwa uona mimi nafanya matezo, mimi nakupa kwa namna ambayo ni rahisi wewe na wanaotuangalia kunielewa, kwamba Mungu waambia malaika mwateni.
Mhm. Mhm.
Na nikakwambia kwamba kwenye dini asema Mungu 50,000 years, miaka 50,000 ni masaa 24 yako ya kawaida.
Mhm. Mhm. Kweli.
Miaka ngapi? 50,000 ni kama kuwa unaishi masaa 24. Kwake Mungu 50,000 years ni 24 hours zako. Sasa 50,000 years Mwanzia, fikiria tu lau wazikatia shauri kuzitia kwenye 24 hours, hii miaka 80 au 100 aliyokupa wewe waona ni muda gani? Sasa mdogo sana.
Mwingi sana.
Sasa ndio huwa hana moto na wewe kwa utakuja.
Kwa Mhm.
Kama 50,000 ni 24 hours.
Ni mdogo sana kwake, lakini sasa katika mfano uliotoa mimi kwangu, kumbe huwa nimepatiwa muda mwingi sana.
Hujui, lakini kwa sababu hujui kwamba miaka 50,000 kwa Mungu atakungoja wewe, fanya makuru yako.
Sijui kweli. Ndo ni siku moja. Siku moja.
Sasa pale ukiwa wenda, ndio pale mimi hukupa scenario kilimwengu, kwa ukifika we waona watu kukipigwa parapanda utaingia tu, waona hakuna protocol peponi au motoni.
Mhm. Mhm.
Akhera tuseme, yani ukienda hakuna geti, watu wapita tu mwaingia. Na ukifika ukiona protocol kwamba ngoja pangeni foleni, kuna manifest, kuna register hapa.
Mhm.
Jonathan Mwanzia, yes sir. Haya, ingia wewe sasa, ndio enda muona bwana Stambuli Abdillahi Nassir, namba. Haya, sasa mbebe, sawa. Lakini ukishaitwa jina ukisongea, huyu aliyoita jina mwingine, na kama pana malaika mwingine ambaye andauliza Mungu kwa yuwaja Mwanzia, nimwate
Mhm. Mhm.
nimwachilie Mwanzia, ndio next maana.
Mhm.
Sasa Mungu asema la, mwambie sitaki kumwona.
Mhm.
Twende polepole kwa faida anayetuangalia.
Naam.
Mwambie sitaki kumuona, ita mtu mwingine.
Muona.
Sasa huyu havundi protocol, malaika yuaja sasa, mwanzia bwana asema hataki.
Kukuona.
Next. Sasa wewe jiangalie, wewe ona utalalamika vipi? Na hapa nje pana vituko, hapa pana viumbe ulikuwa uvijui wewe ardhini, sawa, wanaokula matumbo, wanaotoka moto kwenye hukuviona ardhini, pazia alikuwa limfungwa. Leo parwanja mambo yote peupe kama kipindi. Na hawa lao wachelewa kuingia huku ndani waweza kukugeuza supu hao, kwa sababu wao pia hawana tamaa ya kuingia. Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hivyo katika kulalamika kwako utamwambiaje yule malaika aliyosema Mungu hataki kukuona? Hebu jaribu kufikiri, utajaribu kumweleza vipi ili ende akamshawishi Mungu kwa sani yake, kwa sani yako utakamwambia dakika mbili tu. Sasa na Mungu amkumbusha malaika, wakumbuka ulipokuwa unaamaki, wanaambia watakamzuia pumzi, nilikuambia nini mimi kuhusu? Nilikwambia atakuja. Maadamu mimi nishaandika, ni haki yake, mwachilie riziki pia, usifunge vile vile, mwachie.
Atakuja mwenyewe.
Wewe mwangalie, atakuja na atakuja, hakujieleza. Mungu hana haja kujieleza. Leo sasa unkuja, sasa ndo amuuliza wale malaika, wamuona? Sababu utajieleza, atarudi tena yule bwana. Sema kwa sababu dakika mbili, ambia mwambie sitaki kumuona. Alafu we malaika, we wateza na mimi, na ninakwambia hawa chakula chao ibada, hawavundi amri ya Mungu, si kama sisi. Sawa.
Sawa.
Sasa mimi kawaida umweleza mtu kwa sasa utalia kwa basi mwambie hata kama motoni mimi niko radhi. Malaika anrudi ndani amwambia Mungu asema bana, hata kama si peponi basi motoni pia mtie achoma. Na Mungu amwambia hata huko sitaki.
Jamani, naswa hiyo mawaidha alafu niuyatie akilini, maanake pia mimi nayatafakari hapa wakati ambapo jina langu limeitwa namna hivyo, alafu naambiwa kwamba mwambie mwanzie sitaki kumuona. Do.
Sasa untaradhilia basi motoni, waona huko itakuwa rahisi, basi mpeleke akachoma. Lakini huko pia hata huko sitaki. Mwambie asimame huko huko nje ya geti. Sasa hii si wewe, si wanaotuangalia, ni yoyote ambaye antukua mamlaka kusimamia maslahi ya watu alafu hatekelezi, kwa sababu Mungu asema inni jailun fil ardh khalifa, nitajalia katika ardhi mwakilishi wangu. Sasa ukitukua nafasi ya kuweza kuwasilisha maslahi ya watu na kuyawakilisha, alafu huwa hutekelezi, wewe huwa wajitia mtu kwa nafasi za mitume ambao hakuna tena sasa, kisha ufanye. Sasa ukifika akikwambia hivyo nilivyomwambia mwanzia, wewe wayaweza? Watu wangu walia maji hakuna, watu wafa hospitali hakuna dawa, watu chakula kinko, watu sasa kuhesabia Mungu. Watetezi nyinyi mliokuwa mkaa kwenye mamimbari na vibla na nini, mayatima wawazunguka hamusiki, wazungumza kuhusu Afghanistan, lakini hapa bajeti nsomwa hii mwanzia bajeti. Hebu tushambulie sasa moja moja, kama hivi tunavyokuambia, enhanced security ya nini? Ni nchi yenye amani, mbona una enhanced security? Ndio ile nakuuliza kama kuna amani, mbona kuna milango ya vyuma na madirisha ya vyuma? Mimi najua Mombasa ilipokuwa na amani, watu walala na vitanda vya magunia nde. Watu walikuwa wafunga na ung'ongo mlango, takufuli watu hawajui nini, ilikuwa pazia tu.
Mambo yamebadilika. Robo saa mtazamaji, basi imesalia kuweza kugonga saa 12 na nafikiria kwamba tutajaribu kuitathmini Moja kwa moja bajeti iliyosomwa jana bungeni na Waziri wa Fedha Ukur Yatani, na mzee wangu Stambuli hapa wa Sheikh Abdillahi Nassir anajaribu kuweka mambo katika upeo ambao bila shaka ataweza kuelewa, lakini zaidi ya yote ni kwamba vile vile ametoa msemo mmoja hapa ya kwamba mambo kwa namna yalivyo, it's a taxation without representation, bila shaka ya kwamba kodi bila uwakilishi. Na nasaha anayotoa hapa ni kwamba ikiwa wewe ni mwakilishi na sisi twalipa ushuru, maana kwamba utekeleze majukumu kuambatana na yale ambayo bila shaka ni majukumu yako wewe ambao tumekutwika wewe. Na kumbuka cheo ambacho umepewa hapo ni kwamba si kutoka kwetu, ni kwamba umepatiwa hicho cheo na Mwenyezi Mungu, maana kwamba nataka kuamini kwamba uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu, na nafikiria kwamba nasaha ambao umetoa hivi sasa ni kwamba utaenda kuulizwa, nilikupatia nafasi ya kufanya hiki na hiki, lakini
Wajua hii na uongozi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hata ukiangalia viongozi wenyewe ndio nakwambia, huwa wamuona kwamba yatoka mdomoni, akilini na moyoni hana.
Haimo. Alafu zaidi ni kwamba inakuwa viongozi wenyewe ni wacha Mungu swali.
Ni slogan, ni slogan yatumika. Kama vile unaona jamaa takbir Allah, lakini hayumo, apiga takbiri yeye bado yuwazitia takbiri, yeye wakatagati takbiri, yeye wazini, lakini takbiri ile dhidi ya mtu ambaye yeye hampendi tu.
Inasikitisha. Huenda labda kwa kiwango fulani nafikiria kwamba ulikuwa hujamaliza udondozi inapokuja katika migao. Nafikiria kwamba tumekomea katika masala ya labda ule unafuu inapokuja katika maswala ya nyumba, affordable housing, lakini nitaka kuleta nukta moja ambayo ulizungumzia pale mwanzo kuhusiana na maswala ya miundo msingi. Nataka aswa katika nukta ya uchukuzi, kwa sababu ukiangalia infrastructure kwa jumla kama ulivyotaja hapa ni kwamba imetengewa bilioni 182.5, lakini ukiangalia uchukuzi peke yake, sasa uchukuzi ni kwamba inapokuja katika miundo msingi tu ya kama barabara nini na nini, inasemekana kwamba kwa kiwango fulani ni kwamba bajeti huenda imepiga jeki kwa kiwango kikubwa miradi katika mkoa wetu wa Pwani. Maanake wengi wadadisi pale wakizungumza wakisema kwamba ukiangalia kama Dongo Kundu ambayo imetengewa bilioni 8.5 katika uchukuzi peke yake, baada ya SGR ikiwa ndio mradi mkuu zaidi ambao uko Pwani ambao umeweza kutengewa kima kikubwa inapokuja katika uchukuzi peke yake. Kwa hivyo na miradi mingine kama LAPSSET uliotaja bilioni 4.4 inasemekana kwamba chini zaidi ikilinganishwa na mwaka wa fedha mwaka 2020 mwaka 2021 ambapo bila shaka ilikuwa ni kima cha shilingi bilioni 6.4 ambapo LAPSSET ilikuwa imetengewa. Ukiangalia KPA, mamlaka ya bandari ya Kenya, kima kilichotengewa KPA ni shilingi bilioni 7.5 zaidi ikilinganishwa na mwaka wa fedha uliopita. So miradi kama hii na zaidi KPA, kima kilichotengewa KPA, wanasema kwamba kuna miradi ambayo KPA inahitaji kumalizia pale, kwa hivyo hela kama hizi zitaweza kusaidia katika mambo kama hayo. Kwa hivyo ukiangalia bajeti kama hii inapokuja katika miradi kama hii, bima ya shirika la huduma za feri shilingi milioni 128 kutoka milioni 328 mwaka uliopita wa fedha. Kwa milioni 128 ikilinganishwa na kipindi kilichopita ambapo walitengewa 328 milioni.
Milioni ngapi?
Kwa hiyo kumaanisha kwamba this time round wamepatiwa labda mgao kidogo. Kwa hivyo hii ni miradi ambayo bila shaka na ni mamlaka ambazo zipo katika mkoa wetu wa Pwani. Labda ukitutathminia katika hiyo nukta, na kabla ya kufanya hivyo nitasoma ujumbe wa Omar Muhammad ambaye anasema KPA is a corrupt corporate company like KPLC. Anasema ndugu Star, keep the heat on the society, keep preaching the word and umma one day utaelewa ukweli insha Allah. All right.
Haya, sasa mimi ngoja nikueleze kuhusu haya.
Naam.
Dongo Kundu niambia ni bilioni
Naam, nukta 5.
8.5. Weka akilini mwanzia
Naam.
bilioni. Lapset bilioni 4.
Naam.
Sawa?
4.4.
4.4. KPA bilioni 7.5 na feri milioni 128.
Kipi? Ndio. Naam.
Nafikiri ukipiga hesabu hizi ni kama bilioni 20. Sawa?
Naam.
2019 20 serikali KPA inkusanya 30 billion.
19. All right.
Sasa huwa ni ufadhili au 2019 na leo takuwa na kutoka huru nkusanya ngapi ukatengezea kwengine? Kama waweza kusanya 2019 30 billion, 2021 wanipa mimi 20 billion kufanya miradi yote haya pwani nzima, na wataka niona mfanya kazi kubwa. Ndio nikakwambia niekee orodha ya wapi unchukua ngapi, wapi ngapi, wapi ngapi, ningalie mgao unaonipa watoshana na pesa unazochukua huku, na si haimaanishi kwamba pesa za huku usitumie kwengine.
Kweli ukipi. Nipa vyema. Naam.
Lakini kama corporate social responsibility, kama wapata bilioni 100 huku, wewe waona unipe asilimia ngapi kikanuni ili niendeleze mambo ya huku, alafu zitakazobakia wewe tumia kwengine.
Tayeb. Vyema.
Usilisahau neno taxation without.
Representation.
Ukitaka kutukana serikali, remember taxation without.
Representation.
Kama serikali pengine yafanya kusudi, lakini namwanzia na Stambuli kama wawakilishi wetu hamusemi kitu kama mabubwi, na mtukana vipi serikali wakati kazi yako we ni nini kama mwakilishi wangu? Na ninapozungumza hivi sisemi mtu individual, nasema wajumbe wa pwani, women rep, senators, governors, mwakaa mkajadili nyi kwa no, mgao wetu lazima uwe huu. Huku kwetu kwa takwimu hizi pwani nzima mwatukua kiasi hichi. Tourism moja tueleza miji National Park hiyo Tsavo nini mwatukua ngapi?
Hasa labda wajua ni jambo ambalo ikiwa mtazamaji atalitia akilini ataona kweli kuna maana ya kwamba wachukua ngapi kwangu kisha wanigawia ngapi, na sija kuambia kwamba usisaidie kwengine, na nafikiria kwamba kuna wakati fulani star
Tena ngoja nirekebishe, sijasema usisaidie kwengine kwa hizi pesa zangu.
Naam,
Tumia hizi zangu kwengine, hizi unipazo wewe, hata kama pengine waona za tosha.
kwengine, lakini wanipa
Sasa wataka nkushukuru nini?
Labda kuna wakati nakumbuka kitambo kidogo kukawa na mjadala kama huu ambao hivi sasa, manake tayari huo ni mjadala umeleta ya kwamba inapokuja katika kiwango unachokusanya kutoka kwangu, alafu wewe sawa ndio lina jukumu la kuweza kunigawia tena, lakini kukawa na mjadala kwamba ni kama mfano tuliotoa hivi sasa ya kwamba wanipatia ngapi haswa, ni mfumo gani unaotumiwa hapa labda katika taifa letu la Kenya, na labda sita utusaidie kuliweka wazi angaa tuweze kujua kwa nini nisipatiwe kulingana na kiwango changu ninachotoa, ama nipewe kulingana na kile kiwango ninachozalisha.
Na ukumbuke 30 billion 2019, mimi nazungumzia KPA.
Ndio.
Sasa pwani nzima kuna KPA tu, airport hutii kitu, Terminal hutii kitu, Bamburi Portland Cement hutii kitu, Mombasa Cement hutii kitu, mahoteli yote pwani hutii kitu. Ndio naona waliponitajia hawa tumpa 7.5, 8.5, 4.4 billion nini, alafu nikipiga toto zaja 20 billion. Yani hizi ndio matuko pwani. Nikakupa mfano, na ile nikikwambia 30 billion si maneno yangu, nakupa maneno ya katibu wa Dock Workers Sang. Asubuhi mimi namsikia asema 2019 30 billion KPA. Kwa hivyo ulizonipa feri KPA, Lapset na Dongo Kundu hazijafika pesa ntukua kwenye halmashauri moja tu. EPZ hatujataja bado.
Huenda wakajitetea wakisema kwamba ukiangalia mradi kama Lapset, ukiangalia Dongo Kundu, labda ni miradi ambayo ilianzishwa inaenda kukamilika, manake wanakwenda mbio inapokuja katika miradi kama hii kuhakikisha kwamba angaa imekamilika ama iwe ya kwamba iko katika ile awamu ya mwisho kabla ya hatamu.
Miradi ina washikadau, wewe watia vipeni vyako tu bana. Manzia vipi bana? Hii miradi ina washikadau wanaotoa ma development banks watia pesa mbali benki ya ile ya Kichina mlotukua mkopo. Alafu kuna sehemu itakuwa na watu ni privatized, watajenga basi nyingine na pesa zitakazoingia kupitia pale nyingi kuliko zinazoingia hapa. Taxation without. Mimi sikwambii hivi Mwanzia, wala wewe unayeniangalia, sisemi kwa sababu ya kulaumu government. Mimi naona government yasema wao waona kwa mujibu wanavyofahamu wao walioko kwenye mamlaka juu, waona hizi zawatosha pwani. Lakini anayetoa tathmini kamili huyu akaweza kufikiria hizi za watosha wa pwani ni huyu mjumbe Bubwi. Sasa youth unemployment nchini ni kiwango kikubwa, sawa. Alafu na watu wazima ambao hawa youth walikuwa wawategemee, wengi hawamo tena kwenye ajira kwa sababu ya pandemic. Muwalekezaje sasa?
Mwalimu Rama bila shaka anafuatilizia, bila shaka nitaka kuamini Mwalimu Rama kutoka Kikoske. Asante sana ndugu yangu teacher, bila shaka siku nyingi sana, asante sana.
Teacher, tuko pamoja brother,
Asante. Yahya El-Mukhtar vile vile yuko pamoja nasi katika kipindi.
tuko pamoja bro.
Hassan Muhammad, kina Jaga Junior, Omar Muhammad, kina Muhammad Amin, kina Ram N Romeo, Abdinur Same, wote hawa bila shaka miongoni mwa wengine wengi wako pamoja nasi katika kipindi. Kumbuka tuko mbashara katika ukurasa wetu wa Facebook Al Shifaa Online TV na katika vile vile YouTube Al Shifaa Online TV. Na katika YouTube kuna Adei Balo anasema salamu alaikum Brostar na Mwanzia na nyote hapo studio, anasema hamna neno inshallah.
Wa alaikum salam.
Bila shaka tushukuru, alhamdulillah. Katika Facebook kuna Abdinur Same asema asalamu alaikum ndugu Mwanzia na Stambuli, anasema napenda sana kufuatilia vipindi vyenu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
Omar Muhammad ameamkua tu anasema asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muhammad Amin anasema asalamu alaikum ndugu zanguni, anasema mada nzuri, mashallah, jaza yenu iko kwa Mungu, asante.
Wa alaikum salam.
Yahya El Mukhtar anasema asalamu alaikum ammi na Mwanzia anajumuika na nyinyi jioni hii kwenye Peupe.
Wa alaikum salam. Shukran.
Kilimo ni saa 12 kamili, mtazamaji, ni kwamba twatathmini bajeti na mzee wangu anatusaidia kuweza kufanya hivyo. Kumbuka ni miaka 58 tangu tuweze kujitwalia utawala, bila shaka uhuru wa kuweza kujitawala wenyewe, na bajeti imesoma trilioni 3.66 huku ile mamlaka kuweza kukusanya ushuru ikitaja kwamba itaweza ama inapania kukusanya ushuru wa kima cha shilingi trilioni 1.8, maana ya kwamba kutakuwa na mwanya hapo. Sasa kufidia huo mwanya, kuona kwamba tumeweza kukidhi bila shaka ile mahitaji ya bajeti, Hapo ndio kuna kizungumkuti, maana ya kwamba wadadisi wa masuala ya kiuchumi wanasema kwamba itabidi tukope zaidi, tukizingatia kwamba hivi sasa mikopo iliyokopwa kutoka tangu serikali ya Moi mwaka 2013, kuanzia mwaka 1978 hadi mwaka 2002, Star Moi wakati akiondoka mamlakani alituachia deni la bilioni 629, wakati Kibaki akiondoka mamlakani mwaka 2013, maana kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2013 alituachia deni la shilingi trilioni 1.2, na hivi sasa tangu Rais Uhuru Kenyatta aweze kutoa mamlaka kuanzia mwaka 2013 mpaka hivi sasa deni tulilonalo linakaribia trilioni 7, maana kwamba kwa wastani ni trilioni 5.3 deni hili kufikia hivi sasa. Lakini hapo awali ulikuwa umetaja ya kwamba kuna kilimo, na kati ya zile ajenda nne za Rais Uhuru Kenyatta ni kwamba masala ya food security, kule kuwa na bila shaka hifadhi ya kutosha inapokuja katika chakula, ni kwamba ni kati ya mambo ambayo amepatiwa uzito katika zile ajenda nne za Rais Uhuru Kenyatta. Sasa hatuwezi kuwa na hifadhi ya chakula kama kilimo hakipo, maana kwamba kuna wakati tulikuwa tukiimba kweli ya kwamba kilimo ni uti wa mgongo inapokuja katika kuendeleza uchumi wa taifa la Kenya. Sasa basi ni kwamba kilimo kimetengewa bilioni 52.8 zaidi ya kwamba ikisemekana kuna ongezeko la bilioni 7.2, maana ya kwamba mwaka wa fedha uliopita ilikuwa bila shaka less 7.2 billion, eh? So sekta ya kilimo na uvuvi, ufugaji na Ukur Yatani nikimnukuu akisema jana, kulingana na kima kama hicho, na nataka hapa ndio tuweze kutathmini, tusaidie, akitaja kwamba kima hicho kilichotengewa kilimo na sekta nilizozitaja 100% kwa kauli yake, akiwa na usadikisho wa kwamba kwa 100% kiwango hicho kitaweza kutekeleza mahitaji ya chakula, yaani kutakuwa na chakula cha kutosha na lishe bora.
Wapi?
Kenya
Ushakwenda Tana River sio wewe?
ndio
Kutoka Garseni mpaka ukifika kule kama kunyonyota huwa kwatukua muda gani kufika Tana River mjini? Kukinyonyota, hakukunya mvua. Kunyonyota tu.
Huwa ni dhiki.
Miaka mingapi leo?
Miaka hii tunayotaja 58.
Kutoka poti ya Lamu ijengwe, barabara ya kutoka Mokowe mpaka Malindi ikoje?
Naam.
Kutoka lini? Sawa?
Sawa.
Ushapita Matuga hivi ukaenda ukapita ile ofisi za serikali ya kaunti ya Matuga, sasa juu kule Moyeni, Shimbaili. Ushakwenda kule ukaangalia kukinyamvua kukoje?
Hakupitiki.
Kukulima humu utafanya wapi? Ambalali, Bimatawa.
Na hii miradi labda huenda wakawa wanalenga hii miradi ya unyunyizaji ambao iko kama Bura Irrigation Scheme, wakati nao ilikuwa
Mwaka wangapi Ubura? Tarda. Nakwambia kila tukizungumza alafu rudi taxation without representation.
Without representation.
Tukizunguka alafu taxation without representation. Kama wakati fulani mimi napenda kunukuu mzee mmoja, Mungu amweke mahali pema, tukimuita Mirarani hapa Kaloleni hii ya Mombasa. Sawa, alikuwa na msemo asema, huo msemo nakwambia, zuia guo pepo laja.
Naam. Pepo laja.
Lakini sisi tulikuwa wadogo hatukumuelewa. Yeye alikuwa ni forklift driver Kilindini, na alikuwa akipenda kukata maji, lakini hakuna siku moja anchelewa kazini wala ankosa.
Naam.
Na Watoto wakimfuata ile kumrushia vijiwe kama vile ni mlevi wamtezea, yeye alikuwa hatukani.
Mm. Mhm.
Akizuia kijiwe kikimpata mahali kimemuumiza, vijiwe si jiwe kubwa, basi akigeuka hatukani, afanye lolote, zuia guo pepo laje.
Mhm. Mhm.
Mimi hiyo ni miaka ya 70. Mimi sasa mtu mzima ndio nairudia, najua yule alikuwa anaona kitu fulani.
Mhm.
Sasa mimi naliona pepo, na wakati huo mimi si miongoni mwa watoto, mimi nilikuwa kidogo ni barobaro.
Mhm.
Kwa hivyo wale walikuwa wakimrushia wadogo zetu,
Mhm.
sawa.
Naam.
Sasa tunapozungumza makulima, food na nutrition, hizo sehemu ninazokutajia ni mahali palikuwa pawe na miradi.
Mhm.
Hata Kenya ingekuwa haibabaiki kuhusu kulisha pwani. Iangalie Taita Taveta, iangalie Tana River, iangalie Kwale, angalia Kilifi. Na nakwambia jana, National Youth na jeshi timba visima vya ukulima pia, mbali na watu kunywa maji. Trakta zinlala kambini, pesa ya mwananchi ya umma, taxation without. Lete trakta, pasua njia hapa, we tia hizi, tutakulipa polepole, tia kwenye deni la 9 trillion 2023. Kwa sababu huyu akishapanda mimea kuyaleta Kongowea, kazi. Bidhaa ya Tanzania yafika Kongowea kabla ya Kwale kufika Kongowea. Bidhaa ya Tanzania au ya Uganda yaweza fika Mombasa na ya Tana River ijaje iwapo kunyonyota mvua. Mabasi yote enda kule, angalia shocks na kiwango kile kilicho juu ile basi. Kwa nini? Tangu uhuru miaka 58 wale hawana wawakilishi. Iwapo wawakilishi wao hawaelewi, nyie wa Mombasa hamwezi kusaidiana fikra na hao, mkaambia oe, nyie mbona mwafanywa hivi na mnyamaza. Ni makosa mbunge wa Kwale akiweza kuzungumza kwa niaba ya mbunge wa Pwani akamwambia wewe anze tu, alafu mimi nitakutilia pondo. Bali twaona watu ambao magavana humo waonana na rais saa yote, twaona magavana wa sehemu tofauti waonana na Raila Odinga saa yote, twaona magavana na wabunge na maseneta waonana na Ruto saa zote. Mbona haya tusemayo hayazungumzwi? Sasa na haya masuala twaja kwenye blue economy, mbona hatuambiwi? Na baharini hakuna manyasi tu na lobster na nini, baharini kuna na lulu, pearl, kuna na mafuta, kuna na gesi.
Mhm. Mhm.
Blue economy ni pana. Je, watoto wetu wanatayarishwa au nyinyi mwatu kwa vifungo vya watoto wanaowaunga mkono nyinyi mlioko mamlakani mwawatayarisha hao? Kwa hivyo wale waliowapinga si haki yao, haki yao ni mpaka asikizane na wewe akubali yako. Hii siasa gani sasa? Hiyo hiyo msemayo court and court democracy. Democracy huwa aliyekupinga hapati mpaka wewe uondoke mamlakani, aingia anayempenda yule. Sasa na ukitaka kulaumu wanasiasa mwanzia, hatuna wataalamu humu, maprofesa, madoctors, si dokta wa hospitali, dokta wa philosophy, dokta wa political science, PhD ni hatuna.
Mhm. Tuko nao.
Mbona wasemi? Kama unshindwa kwenye kura ulipokuwa shindana na Mwanzia Stambuli, ukashindwa na Mwanzia, kwa hivyo pakitokea udhaifu au mapungufu huwa husemi tena mpaka siku za kura. Lakini ndio nakwambia sasa, utatukana serikali. Sasa nyinyi mbona hamukupikwa kusikuelewa? Ngoja ngoja, mbona Stambuli kutoka shindwa na Mwanzia sijamsikia hata akisema kwenye gazeti, na akisema mgoa Mwanzia, na mimi akimgoa Mwanzia kwangu hakuji sahani ya chakula.
Mhm. Mhm.
Lakini na Stambuli amgoa Mwanzia kwa nini? Kwa sababu mlivyopikwa nyinyi mnaowakilishwa huwa mwapenda mtu ajuae kugoa.
Si ajuae kukuwakilisha ukapata maisha yako yakawa bora kuliko yalivyo. Kwa hivyo huyu kila akiona mwanya wa mwanzia antia blanda ankosea kitu, akija deni mwatuletea miji yetu hii haijuni nyiwa ndio mpe Simba, Simba mpe huyo. Na wao wajua kwamba nyinyi mwapenda maneno fulani kusikia. Kwa hivyo yeye akija aweza kaa akawaweka kutoka asubuhi akaja saa 9 mchana, akija akamgua mwanzia nusu saa, huyo akaenda zake. Au nasema urongo mwanzia?
Ni kweli yapo.
Hujaona watu wamewekwa kama ntononoka ni asubuhi mpaka saa 10, alafu baba ankuja kama saa 10:30 ankuja de haya, alafu akatangaza mpira, mpira nao mwanzia anampa star star na ule anakata moja, anakata mbili, amempa Raila Odinga, Raila go go go, nyote mka huyo akateremka jukwaa, huyo akaenda zake.
Hayo ndio tupendayo. Na katika hao wataalamu ambao umewataja, hawa madaktari, maprofesa, wazungumzi, huenda nao pia wamechoshwa na hawa wanasiasa, kama vile ilivyo imefikia mahali ya kwamba Wakenya wamechoka, maana kwamba imefikia kiwango cha kwamba utapata tunapo ama uchaguzi unapowadia, baadhi ya Wakenya utasikia kwamba wakisema kuwa hawatapiga kura, ya kwamba pia huenda wataalam basi hawazungumzi tena, kila mmoja na shughuli zake, kwa sababu wamechoshwa na namna ambavyo tunavyoendeshwa, ama ni vipi? Kuna nani? Kuna Sudi Babu hapa katika YouTube anasema asalamu alaikum kaka Star, na Mwanzia anasema nawapata loud and clear akiwa Qatar.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana Sudi Babu kwa kujumuika nasi katika YouTube.
Shukran.
Abdul Aziz katika YouTube vile vile anasema asalamu alaikum, anasema watching from Singapore.
Wa alaikum salam. Shukran sana.
Asante sana, ni kati ya wale ambao wako pamoja nasi. So huenda kwamba pia wataalamu wetu nao wamechoka, maana ukisikia misemo ya Wakenya kama ile misemo juzi ukikokoteza hapo ukisema kwamba utapata Wakenya zile stori za maskani bana, tunchoka bana na hii Kenya, kila mmoja gawiwe kipande chake, kila mmoja akae kivyake.
Juzi kuona wataalamu wa hapa kwetu wakikutana na Ruto.
Niliwaona ndio.
Sasa hawakuchoka na usabasi tu wa vyombo vya habari, mara wa watu wenyewe walikuwa watakafanya siri yale, mwashtukie siku za kampeni tu, kwa yeye yuko kambini.
No.
Sasa suala langu la kijingajinga Mwanzia, na tafadhali usinicheke kwa sababu naona mwanzo unitangazia urongo, mi profesa nini, yaani huwa wanipamba
Kama la kucheka afadhali wewe wasema, si mimi. Ni pia mashabiki hapa wanafahamu ya kwamba wewe ni profesa na nafikiria
ile profesa huwa ya hivi hivi. Hata ami yangu marehemu, Mungu amweke mahali pema, Juma Balo, watu wakimwita profesa.
kwamba kwa kiwango cha uprofesa wako kama ungezidisha mahali ambapo kama kile kiwango unachotaja cha elimu hapo ndio ulifikia na uprofesa ndio huo,
Kwa nini wewe hutaki twende kwa Sheikh Abdullahi umuulize mwenyewe bana, ati mzee huyu ansoma mpaka wapi?
ungezidisha basi ungesumbua sana, ungeleta shida.
Ngekuwa zuzu kama hivi hawa walivyo.
Ungesoma sana zaidi ya hapo mbali na
Nakwambia kule ungepikwa ukawa huko kama hivi nilivyo. Mimi nashukuru kwa kuwa sikufika, ngekuwa kama hivi hawa. Sasa nikuulize swala langu la kijinga.
no.
Vyama vingapi viko Kenya?
Vingi sijui ni vingapi.
Kwa kukisia tu vile ambavyo wajua, na kumezidi chengine UDA juzi, kuna Chap Chap, Maendeleo Chap Chap, chama hayati Kalembe Ndile pia ana chake, sawa.
Naam.
Kuna hivyo vikubwa, sawa.
Naam.
Tuko Mombasa, sawa sawa, Mombasa mji wa pili mkubwa nchini Kenya. Swala la kijinga, ofisi zao ziko wapi?
Makao makuu si yako Nairobi,
Oh, huku hakuna.
na kuna mji wa tatu umezinduliwa juzi Nakuru,
Lakini nakuuliza huku kwetu hawana ofisi.
huku kwetu.
Mwanzia nizindue na mimi kidogo, mbona uko bubi?
Au tuzungumze kibubi, mimi pia naweza.
La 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 la. Kwamba sikuziona ofisi za hivi vyama, kusema kweli ni kwamba ofisi zilikuwepo.
Sasa ziko wapi?
Mimi yachekesha kwamba zile ambazo zilikuwa ni
Sachekesha hiyo maneno au unachekesha mimi? Sijakuwa wancheka mimi mambo yao, nikwambia bunge watu wacheka na wewe wacheka.
ya kwamba si kwamba na kucheka wewe, maana kwamba ni jambo lilikuwa akilini mwangu na nikawa natizama kwamba kulikuwa kufunguliwa hivi vijimilango vya duka hivi, ndio ulikuwa unapata kwamba kimeandikwa jina la chama. Hivi sasa yale majina ya chama yamefutwa, alafu milango kama ile imekodishwa maduka tena.
Si kazi ikwisha. Sasa rudi kwa yule alowatukua akawatia, bwana ofisi yetu ndio hii hapa, muulizeni iko wapi.
Ye mwenyewe yuko wapi? Haonekani.
Sasa nikikurahisishia kama hivi, bado pia jitu alinganda, hujashtuka wewe mwananchi mwenyewe. Huyu bwana iwaja kimsimu, afungua ofisi, akimaliza kazi yake azifunga miaka 5 hamumuoni tena mpaka akitaka tena kuja kuwageresha. Ndio anakuambia bado inganda akili. Nini yaweza iyayusha akili yako ukaelewa kwamba huyu yale yale ninayosema kila siku kibafte. Nyi wengi mwajua maana kibafte. Batia vitembe kama vya mahindi kibafte. Haya, iwakubali mwanzia ngapifte. Mwanzia atateka vitembe vyake vitatu adai tatufte. Kama iko tano adai tupufte.
Umekosa.
Yeah. Kwa hivyo tembe zako tatu zinliwa. Sasa mwatezwa mtezo huu mpaka leo, karne ya 21 hii. Kisha mitaani mwajitia mshtuka kweli.
Adei Balo katika YouTube anasema au pengine star au maprofesa na madokta pia wako kwa payroll.
Yawezekana. Si matezo, waweza semina 10,000 kwa siku.
Masaa.
Kwa hivyo ukiitwa kama ya siku tatu 30,000 hiyo petroli. Ukiingia nyumbani wewe pia wakwapa kama majipu, uzipanua zile kwapa, waingia kama bodybuilder vile. Basi sisemi tena, huyo ashaanza maneno yake, mimi sisemi tena. Sisemi tena.
Jitanua kama vile na majibu. Nacheka kwa namna ambavyo
Hujaona wewe mtu mwembamba alafu lakini ampanua kwapa kama bodybuilder
kwa sababu leo ameziwahi.
vile. Huwa mume siku hiyo.
Aya. Mwana Amina anasema katika Facebook, anasema wanao present wala pamoja na serikali, anasema there is nothing we can do except so si ama alright. Anasema sisi wananchi lazima tufungue macho, lazima tuchague leaders watakao wananchi, not kujitekelezea wao wenyewe na familia na marafiki. Huyo ni Mwana Amina katika Facebook. Right. Tuja pale pale ya kwamba Mwana Amina yeye mtazamo wake ni kwamba kwa muktasari anajaribu kusema kwamba tubadilishe mfumo wetu wa kuchagua viongozi wale ambao wanatuwakilisha. Lakini ninapoleta mada kama hii ya uwakilishi na nikitupa kwako, najua vile nitakavyojibiwa na wewe, kwa hivyo hata siulizi
Na mimi naheshimu maoni yako, yao maoni yako mimi nitakataa vipi?
kwa sababu
Kwa hivyo ukiniuliza utakanijibu kama vile utakavyo wewe,
si vile manake Mwana Amina ni kwamba yeye ikiwa maoni yake ni kwamba tunaweza kufanya maamuzi kwa njia nzuri, ni kwamba inawezekana, manake inaonekana kila wakati twaregelea makosa yale yale.
kwa sababu you are not informed. Vyombo vya habari vya wapumbaza, haviwataarifishi, haviwaelimishi, haviwaelezi yaliyomo, hamujui zaliwa ngapi humu. Lakini wewe utishi kama hujui. Sasa suala ni kuwa huyu anayekuwakilisha, taxation without representation.
Representation, yeah.
Je, huyu pia hajui? Kwa sababu kama hajui mvibaya, kama yuwajua na yuwala nao mvibaya zaidi, apenda ipi yeye?
Zaidi, naam.
Iwe unkaa mahali sisi tuamini wewe ndiye watchman watuchungia mali yetu, yatwaliwa we hujui mvibaya, lakini kama we umpanga na atwae waje watwae, alafu we ujidai hujui, hiyo mvibaya zaidi. Sasa mwakilishi apenda ipi? Hajui au yeye pia yumo?
Yajua, na ndio nafikiria kwamba ule mfano huo unatupatia kwamba hao wawakilishi wanatuche.
Ngoja nkunukulie jamaa yako juzi nilikunukulia When Corporations Rule the World, David C.
Aha.
Korten. Kumbuka nikakunukulia ile, I think there are good reasons for suggesting that the modern age has ended.
Naam.
Today, many things indicate that we are going through a transitional period. When it seems that something is on the way out and something else is painfully being born. It is as if something were crumbling, decaying and exhausting itself, while something else still indistinct were arising from the rubble. Kakwambia huyu ni rais wa Czech Republic Václav Havel. Huyu bwana amemnukuu kwenye kitabu. Lakini huyu bwana ndugu yangu mmoja nikumbusha, antaja yeye atupata kutoka wapi?
Naam.
Philippines au ni Singapore?
Singapore. Naam.
Sasa huyu bwana aeleza kuhusu Asia.
Huu ni Abdul Aziz kutoka Singapore. Naam.
Ayamsikiza asemaje. During my first visit to Asia, nanukuu, during my first visit to Asia as a student in 1961, I experienced many cities as dingy and remote.
Asia.
By the time I returned permanently to the United States in 1992 to share with fellow Americans the lessons of my experience, these same cities were sporting luxurious modern airports, superhighways, crowded with late model cars, five-star hotels, gated residential communities, and air-conditioned mega shopping malls stocked with state-of-the-art electronics and elegant designer clothing from all over the world. Such signs of progress in what we once called underdeveloped countries are now even more pervasive. To those who look no farther, development seems to have been a stunning success. Yet look a little deeper and it is like an elaborate movie set carefully constructed in the minds of dystopian devastation. Yes, hundreds of thousands of people are living extremely well, and millions are enjoying far higher levels of consumption than ever before. But billions have been displaced from the lands on which they once made a modest living to make way for mining operations, oil extractions, dams, agricultural estates, forestry plantations, resorts, golf courses, and myriad other development projects catering to the needs and wants of the few. The many live in squalid slums and struggle to survive as sweatshop workers, migrant agricultural laborers, street vendors, drug dealers, and sex workers. Mwisho wa kunukuu. Hii ni Asia hiyo ya Singapore, Philippines, Indonesia 60s. Lakini by 1992 haya ndio mambo yankuja, na kila siku mwalia kwa simiti ya kwetu ndio iliyojenga kule. Sasa kwenu karne 21 yamfika haya, lakini nakwambia mko tayari kwa matukio?
Kweli.
Zuia guo, alafu huko mwana taxation without representation.
Pepo laja.
Mko tayari yakija haya maendeleo, mwajua mtakuwa mko wapi? Mshajitayarisha? Na watu wako kwenye great reset sasa, wapanga mambo upya, na nyie mshasimamishwa makazi, wengine mwapewa mishahara nusu. Mwajua kwa janini? Wawakilishi wenu wawaambia, wataalamu wenu wasema, makasisi wenu wazungumza. Je, mashehe wasema misikitini kwa janini kwenye miji yetu? Au bado tutakuwa tutoa hutuba za kutishana kuhusu moto na pepo na nini, na huku mambo yaendelea? Je, mwaona maisha yatakuwaje kama income itakuwa hakuna na generation, kizazi cha vijana ambao hawana ajira kinazidi? Kwa hivyo kuondoa ghadhabu walizonazo vitwani, watarukia drug abuse, Kama si mogoka atakula gati, alele, sijui kangeta, giza. Kama si hivyo atakwenda kwenye kuvuta mabomu na kuingia kwenye brown, Mungu amwepushe mbali, na kuingia vibugizi. Watoto wa kike watabeneka, wataanza kujiuza miili, kisha mtakuwa katika akili zenu nyingi mwapanga kuwapiga. Kupiga au kumtukana kuhusu kitu anachotumia ndilo tatizo, au lile ni tukio la tatizo? Huku huyu kuvuta, huku huyu kwa mlevi, huku huyu kutembea na mwanamume yoyote, ndilo tatizo au ni tukio la lile tatizo? Sasa tatizo, mzizi wa mambo yote, mwajitia hamuyajui, au kweli hamuyajui kwa sababu mwapuuzi mno. Hali ilivyo, watoto waona ndia rahisi, wataka shortcut wao, kwa hivyo warukia vitu vya kulevya. Mtoto wa kike ataka shortcut, ataka kula, amwona mamake mwenyewe ampresha, anani, ataka tembe ambazo ni shilingi 7,500 kwa mwezi. Nani atampa bure? Wajomba wankimbia kutoka baba afe, ami mpaka yuwamtongoza. Majirani wajitia wana imani hawana, mamake usiku usiku akawa hajui afanye nini. Ana na nduguze wengine pia kula tabu. Katika yeye kubeneka kutafuta, yeye pia ashaanza kuzalishwa sasa. Sasa jamii kwenye hali kama hii hakuna haja ina suluhisho. Suluhisho laonekana kuwapiga. Nani atataasisisha maisha? Nani atatueleza takwimu zetu? Wangapi hawana kazi? Wangapi walemavu? Wangapi mayatima? Wangapi wajane? Wangapi wazee hawajiwezi? Nani atatueleza? Serikali. Na nani awazuia au antuzuia kama jamii sisi kuwa na takwimu zetu ili tuweze kujipangia mambo yetu? Akija serikali tuombe la kufadhiliwa hatutaki, sisi tunacho hichi tujazie hivi. Na chembele chenye kusema wasema, ukitaka 100 basi pata 80 alafu uombe 20 wewe. Lakini ukitoa 20 ili mwanzia akupe 80, kile kitu ni cha mwanzia au nchako? Litafakari. Na kama kawaida usikubali, si lazima ukubaliane na mimi, una khiari wewe. Lakini mwenendo huu tunaokwenda kama jamii, siku zote tutatafuta mtu wa kulaumu, na kumbe lawama yetu wenyewe. Leo tumkuwa ni watu sisi hata holi hatuna, twakodisha, na jamii zote zilizokuja zikatukuta hapa wana holi zao. Leo sisi tumkuwa jamii ambayo twaomba pia, sasa hatuna mashiko. Tumkuwa jamii ambazo wawakilishi wetu waweza tupuuza kama maji ya choo ya fure mpaka nde ya misikiti, hakuna neno. Kama watu wankuja na mapesa yao atajenga simiti, atakubwagia juu ya mabamba yako, na kwani utampeleka wapi? Watu wafanya biashara humu hana pin number. Pin number hawezi kupata sababu hana ID. Maadamu hana ID, hana pin number, huyu halipi kodi, mrongo. Na yuwafanya biashara nchini, afanya vipi? Hivi intelligence hawajui, criminal investigation hawajui, na wanaharakati na mashirika sio ya serikali na wanasiasa wetu wote hawajui, wote waogopa kusema. Leo viwanda hakuna, si vya michezo, watoto wetu hawana any extracurricular activity, wategemea wawe vipi? Kiwanja kilichoko cha Makadara, naona ndugu zangu wakiombea misaada kile, subhanallah. Kiwanda kimpao matajiri wanne wa huu mji, nawaambia kile siku, na nishamuomba mwanzia, tutakuja kichambua, nitawaonesha na ushahidi. Title ya lease miaka 99 kutoka 1996 kwa shilingi 72 kwa mwaka. Watu wampawa kama trustee kile kiwanda, na hawakupawa kiwanda. Nawaambia block 24/102 Makadara, block 24/97 kuna nyumba mahali nitakuja waonesha lini. Hii wampawa wanasema watajenga kliniki ya cancer diagnostic clinic.
Ambapo pato pia wansema pato lake watasaidia mpaka kupeleka watu haji. 1996 mpaka leo ni miaka 25. Jamani, mambo mengine ulizeni jamani, mwajifanyia tu bana. Makadara ingekuwa watu waja wakifanya ma exercise pale, kuna vyuma vya kujivuta, kuna mabembea ya watoto, hata kama si sikukuu. Sasa pankuwa palala watu ambao wantoka makwao wajalala pale, wafanya uzinifu wao pale, na kila siku wankaa walala kwenye mabarabara waomba magari yakipita.
Nasikitisha. Tutakuja kuichambua inshallah. Nafikiria kwamba kati ya siku za kipindi hiki juma lijalo inshallah, nafikiria kwamba ni katika mada ambayo ina mafungamano na wakfu. Nafikiria kwamba star tutajitayarisha na tuweke mambo hayo peupe hapa kwa faida ya kila mmoja. Kuna
Wakfu kando, ndugu yangu Mwanzia, Makadara kando.
Peke yake.
Hii hata ihusiki na ofisi ya wakfu.
Alright.
Sema ni watu wa Mpawa kama trustee, kama wakfu wa Waislamu pale kufanyia sherehe zao, lakini haihusiani na wakfu commissioners.
Alright. Right, alright. Kwa hivyo tutataka kujua labda swa alfia ya uwanja wa Makadara ulikuwa vipi. Nafikiri utatupatia tu historia mpaka
Kila kitu lease title nitakupa mpaka ramani uwanja wa Makadara, mpaka huku kuna kuoshwa magari ilikuwa vipi. Alafu tuulizane lini mtu nani nani aliotoa uhuru ikawa watu wajenga mavioski na uwanja ni wa Waislamu. Takupa kutoka original ramani. Hata temple ya Mabaniani kulikuwa na uwanja karibu na Coast Girls, Sunrise timu ya mtaani kuze ikifanya practice pale. Nani aliyeutoa uwanja ule? Tutaanza na ramani, tutaangalia na lease title, utaona na majina ya watu na adresi yao na ule uwanja ujulikana maarufu jina gani. Alafu tutatoa na hiyo title ya kuhusu hiyo lease ya hiyo nyumba nyingine ambayo itajengwa Cancer Diagnostic Clinic. Alafu tutayasoma yale mambo walioweka kama shuruti zao, kwa watafanya hivi, watafanya hivi, watafanya hivi. Tutateremka nao mpaka tumalize.
Inshallah. Saa 12 na dakika 32, mtazamaji, kumbuka tumesalia na dakika chache tuweze kuhitimisha kipindi, lakini katika ile hali ya kuweza kutathmini ni kwamba kipindi Peupe ni kwamba leo tulikuwa tunatathmini bajeti, makadirio, takwimu tukiziangalia, maana kwamba ni bajeti ya shilingi trilioni 3.6, na huku bila shaka mamlaka kuweza kukusanya ushuru nchini KRA wakisema kwamba kuna uwezo wa kuweza kukusanya kima cha shilingi trilioni 1.8. Mambo kama ndio tumekuwa tunazungumzia kwa kipindi cha kama takribani saa moja na nusu saa hivi kufikia hivi sasa. Omar Muhammad, asante sana. Omar Muhammad anasema siasa mbaya katika Facebook. Maanake kumbuka mtazamaji, tuko mbashara katika ukurasa wetu wa Facebook Al Shifaa Online TV na katika YouTube vile vile Al Shifaa Online TV. Omar Muhammad anasema siasa mbaya, maisha mbaya, vitendawili nafikiri ulivyovitaja Asla, Wilbaro, kieleweke na tangatanga yapo on the menu for 2022. Asante sana Omar Muhammad. Nani huyu? Ahmed Hamisi anasema salamu alaikum Mwanzia na Star, anasema yakrujanna mina bisalam.
Wa alaikum salam.
Asante, shukran Ahmed Hamisi. Ni katika Facebook, lakini upande wa YouTube kuna Adei Balo. Nafikiri ya kwamba baada ya kuuliza pale pengine hao maprofesa na madokta pia wamo katika payroll. Adei Balo akacheka sana pale. Na katika Facebook namuona Yahya Al-Mukhtar ametuwekea memo ya kukasirika, maana kwamba anakasirishwa kweli na namna mambo yalivyo. Kuna Adei Balo anasema wamo tena full full, nafikiri ni katika payroll. Alafu anasema tena Adei Balo anasema Mungu atunusuru na vizazi vyetu, ni katika YouTube.
Amen.
Ahmed Muhammad anasema je, kwenye bajeti Mombasa imelipwa kwa shughuli za poti kuondoshwa Mombasa kwenda Naivasha? Swali ambalo Ahmed Muhammad ameuliza hapo, na nitakuwa na kueleza SGR imetengewa pesa ngapi na kukamilishwa kwa SGR hadi Naivasha itakuwa ni Kima cha pesa ngapi reli kama ile imeweza kutengewa. Adei Balo katika YouTube vile vile anasema very sad but tunayosema yote ni kweli na hayako mbali kutufikia. Ahmed Muhammad katika YouTube anasema second line from Mzima Springs mpaka alright, mpaka link. Sawa sawa. Adei Balo anasema yaani itafika wakati mtu ataomba yeye ndiye aliyekuwa yuko kikoani. Mwenyezi Mungu atustiri na fikra kama hizo. Adei Balo anasema shukran Brostana Mwanzia na nyote hapo studio, nawatakia nyote wikendi njema. Kwako vile Adei Balo. Star SGR ni kwamba inapokuja katika masuala miundo msingi na inapokuja katika uchukuzi peke yake ni kwamba imetengewa shilingi bilioni 27.2. Maana kwamba katika uchukuzi inapokuja katika miundo msingi SGR ndio ambayo imetengewa kima kikubwa cha fedha, ikifuatwa na yale ambayo tumeyazungumzia Dongo Kundu pale. Na ukiangalia SGR kufikia hivi sasa ni kwamba imefika eneo la Suswa katika kaunti ya Narok. Na sasa kukamilishwa kutoka Suswa mpaka Naivasha ni kwamba kipande kile cha SGR kimetengewa bilioni 1.8. Si bilioni 1.8, ni kwamba kipande hicho cha kutoka Suswa Narok County mpaka Naivasha ndio kimetengewa bilioni 27.2. Kuna siku ukizungumza hapa kuhusiana na masala ya reli ya zamani na treni zetu za zamani, vipi ya kwamba tumetupilia mbali labda reli kama hii, zile treni za kitambo ni vipi? Lakini wanasema kwamba katika bajeti jana reli ya zamani imetengewa bilioni 1.8 kufufua zile treni, na kwamba itakuwa ni treni ambazo zitakuwa zinasafirisha pia abiria katika sehemu mbalimbali za taifa. Kwa hivyo ni katika uchukuzi peke yake, na tusisahau ya kwamba kuna COVID jamani. Masala ya COVID na chanjo tumeyazungumzia sana hapa na mzee wangu Star, nayo jana ni kwamba ilitengewa kima cha shilingi bilioni 14.5 ninapokuja katika bila shaka kununua zile chanjo. Kwa hivyo inapokuja katika kupambana na COVID-19, chanjo peke yake, si kupambana, chanjo ni shilingi bilioni 14.5. Kwa hivyo nafikiria kwamba alikuwa anataka ni mshajishe nani, ni mchechawize Ahmed Muhammad ambaye ameuliza kuhusiana na masala ya Mombasa kwenda Naivasha, sijui ati kama kaunti ya Mombasa imelipwa kuondoshwa labda shughuli kama hizi kupelekwa kule, sijui.
Sina habari mimi.
Naam. Lakini mimi nilikuwa tu najaribu kutoa takwimu za namna ambavyo SGR itakavyokamilishwa, na zaidi nafikiria kwamba Star wanasema kwamba kukamilishwa kwa SGR mpaka Naivasha ni kwa sababu wameona kwamba mji mkuu wa tatu Nakuru umetawazwa juzi kuwa mji mkuu wa tatu katika taifa letu la Kenya.
Huwa ni mipango, sione ni juzi tu ndio munjua nyinyi.
Era.
Kuna Physical Planning Act huwa watu wanazungumza, si nimekuonyesha daraja zinapanda haya mambo.
Naam, naam.
Na sasa hivi habari zinazoniingilia mimi ni kwa 80.2 billion loan approved by World Bank, kwa sababu ina target Kenya Power Reforms.
Right.
Na hapa sema loan comes a day after Treasury CS Yatani unveiled a 3.6 trillion budget.
80.2.
Na hii unaiona
Feasibility study in the Mombasa Gate Bridge Construction Project, Mombasa County.
hizo za Dongo Kundu, na nimekwambia Mwakirunge pia kuna mpango wa kuleta mtaa area ile, alafu kuwe na bypass ya kukushikanisha na njia ya Malindi.
Nafikiri
Dongo Kundu utakuwa na bypass ya kukushikanisha na Kibwe, ni Kipevu kule.
kweli ni kati ya zile mega projects ambazo ziko katika, ni Mombasa County peke yake ama ni katika Mombasa peke yake?
Hii ni ya Mombasa. Kila kaunti ina mipango yake.
Right. Nafikiria kwamba ikiwa ni dakika 20 hivi zimesalia kuweza kugonga saa 1 kamili, muda wetu na tupatia kisogo, na nafikiria kwamba adhan itakuwa inagonga muda si mrefu. Nafikiria kwamba katika nukta kama hiyo, sijui tuweze kutathmini mzee wangu kwa dakika kama 5 10, kisha tumalizie kipindi kwa namna utakavyoona sawa.
Mimi kama juzi nilipokuwa nikikwambia kuhusu umma, watu wawili wakiongoka umma utaongoka.
Naam. Kweli.
Na wakipotoka umma kawa ni wanazuoni na viongozi.
Wote umekufa na viongozi.
Leo mambo mane muhimu kwetu sote sisi hapa na watakaotusikiza wao watajua. Moja, ulizwa lipi ni wajibu na lipi la wajibu zaidi. Pili, lipi la karibu na lipi la karibu zaidi. Tatu, lipi la ajabu na lipi la ajabu zaidi. Na nne, lipi jambo gumu na lipi lililogumu zaidi. Haya ni maneno ambayo alikuwa ulizwa kama wapenda kumwita Saidina Ali na utie radhiallahu anhu, au wapenda kumwita Imam Ali na alayhi salam, uhuru wako. Asema la wajibu ni kumtii Allah, ni kumtii Mwenyezi Mungu. La wajibu zaidi ni kuata dhambi. Pili, alipoulizwa lipi la karibu na lipi la karibu zaidi, asema la karibu ni kiama na la karibu zaidi ni mauti. Alipoulizwa kuhusu la ajabu, asema la ajabu ni dunia na la ajabu zaidi ni kuipenda dunia. Na mwisho asema ama gumu ni kaburi na gumu zaidi ni kuliendea bila ya kujitayarisha. Yatafakari hayo, alafu we mwenyewe ukate shauri. Shukran za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia uhai, afya na fursa. Shukran kwa wakurugenzi akiwemo mkurugenzi mkuu Mwalimu Mwaguzo wa Al Shifaa Online TV Kenya. Upande wa mitambo kuna Javanolo, kuna na Bragen Maina na Tido Spencer. Hapa ubavuni mwangu kuna Jonathan Mwanzia. Lakini nyinyi ni wengi zaidi na nyinyi ndio mizizi ya hichi kipindi. Bila nyinyi hakuna kipindi. Shukrani zetu za dhati kwa niaba ya wenzangu wote mimi narudisha kwenu na Mwenyezi Mungu awajazi. Lakini kama kawaida kipindi hichi hatuwezi kumaliza bila kuomba msamaha kama tutakuwa kuna mahali tunasema jambo tumuudhi mtu. Mtusamehe, sisi ni binadamu, hatukukamilika. Lakini kama tumesema maneno yamewaafiki, nyinyi tukweni yale bila ya chuki dhidi ya mtu yoyote, kwa kabila, rangi, eneo analotoka ama dini. Hakuna chuki. Twazungumza maneno haya kuelimishana, pengine kuna kipande ulikuwa hukijui utanufaika kwayo. Sasa katika haya yote mjuzi zaidi ni Mwenyezi Mungu. Kwa hisani yako tuombeane Mungu atujalie uhai, afya na fursa. Tukutane tena Jumatatu wiki ijayo inshallah. Kwa leo na kuombea jioni njema wewe uliotuangalia muda wote kutoka 11 mpaka saa 1. Si rahisi mtu kuacha shughuli zake akawa atakaa tuangalie sisi atusikize. Yako mambo mengi muhimu ya kufanya. Lakini baada ya jioni njema na usiku wako uwe mtulivu, usiwe na bugdha. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Mimi sina mengi, bila shaka mzee wangu amemalizia vizuri kipindi. Ama kutoka kwangu Jonathan Mwanzia, asante sana kwa kuwa nasi juma zima ama wiki mzima kutoka siku ya Jumatatu mpaka leo siku ya Ijumaa. Ama huwa tunataka kujipumzisha kesho na kesho kutwa inshallah, angaa tuweze kujiandaa kuona ni yapi ambayo tutakupangia kuanzia juma lijalo, bila shaka katika mtiririko wetu wa kipindi Peupe. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia na kwa niaba ya wote waliofanikisha bila shaka matangazo haya ya moja kwa moja, mwelekezi wetu mkuu katika kipindi Peupe akiwa ni Javan Olo, mkurugenzi mkuu bila shaka Mwalimu Mwaguzo. Nasema kwaheri kwa sasa, wikendi njema, salamu alaikum.